Nilikuwa nimetoka hapa asubuhi, nikafika huko saa 8 kwenda kuchukua maziwa. Ya venye tu nimeenda kuchukua maziwa nikajipata niko katikati yao karibu na boma. Sasa ndo wakaanza kunishoot, wakadhani nimekufa, wakaenda. Wakasonga mbele wakaenda. Piga risasi mbili. Mguu mmoja ndio hii hapa, mwingine nani hapa. Ombi langu kwa serikali ni kutulinda tu sisi wananchi na kulinda mifugo zetu.
Ni magaidi walikuja kutuvamia boma, na sisi tulikuwa kwa mali. Watu sita wameuawa na wanne jeraha, ikiwemo hata jamii ya Waturkana walikuwa ndani. Sasa ile tu kitu tunajaribu kuomba serikali, na mali hadi wa sahii bado haijarudi, ngamia nusu. Tunaomba hii watu kama itawezekana waondolewe kabisa, kwa ajili wamekuja na silaha ya kila aina.
Walitukuja ndani ya ngamia yetu, wakatupiga ndani ya ngamia yetu, walitaka kuchukua ngamia na nguvu, na hiyo watu walikuwa wengi. Walitupiga watu sita walikufa hapo, watu wanne wajeraha.
Mzozo kulingana vile tunaona si mambo watu wanasema ni mambo na lishe. Hii ni mambo na ardhi. Hii ni kitu ambayo viongozi wetu wenyewe wako ndani, na kama wako ndani wajitokeze tuone wao, kwa sababu tuko na governor, tuko na women rep, tuko na MP. Mpaka saizi hakuna mwenye amezungumzia.
Viongozi wetu ambayo tumewachagua wakuje pamoja, waongee kwa sauti moja bila kujali wako ndani ya chama gani, bila kujali wanawania kiti gani, kwa sababu hii changamoto ni changamoto ya Isiolo nzima, si ya kabila fulani ama mlango fulani.
Hii inapeana taswira mbili ama tatu katika Isiolo County. Moja ni eviction ya land, two ndo watu wasipige kura, three ni watu kuwafanya poor so that they can depend on the leadership, kwa sababu hakuna kitu ingine, kwa sababu these communities ni ile communities wame practice pastoralism for miaka mingi, but ni nini imeweza kuamsha hii kitu? Ni kwa sababu imechochewa na watu kadhaa, tukiwa tunalaumu even the conservancies within the areas.
Kitendo ambaye ya kinyama, na tunaiomba serikali ichukulie wenye walifanya hii kitendo hatua, ambaye jamii jirani ambaye wametoka kaunti jirani ya Laikipia na Samburu County walikuja kuvamia watu wetu hapa Isiolo, ambaye lengo lao hatujui.